Yohana wa kwanza
Chapter 4,
sura ya 4
that verse 7 to 13.
mstari wa 7 hadi 13.
The book of 1 John,
Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Yohana sura ya 4 mstari wa 7
chapter 4, verse 7 to verse 13.
hadi 13.
Kama siyo Baba, nani angeniona? I want to believe you're there.
Nataka niambie umepata.
Book of 1 John,
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4
chapter 4, that verse 7 to 13.
mstari wa 7 hadi wa 13.
I read it in Jesus' name.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Dear friends, let us love one another,
Marafiki zangu wapendwa, tupendane sisi kwa sisi,
for love comes from God.
maana upendo unatoka kwa Mungu.
Everyone who loves has been born of God
Kila anayependa amezaliwa na Mungu na anamjua Mungu.
and knows God. Whoever does not love
Yeyote ambaye hana upendo hamjui Bwana,
does not know God, because God is love.
maana Mungu ni pendo.
This is how God showed his love among us.
Hivyo ndivyo Mungu alivyoonyesha upendo wake kati yetu,
He sent his one and only Son into the world
akamtuma mwana wake mpendwa duniani
that we might live through him.
ili tuweze kuishi kupitia yeye.
This is love.
Huo ni upendo.
Not that we loved God,
Sio kwamba tunampenda Bwana,
but that he loved us and sent his Son
lakini yeye alitupenda sisi na akamtuma mwana wake
as an atoning sacrifice for our sins.
kama ishara ya sadaka kwa dhambi zetu.
Dear friends, since God so loved us,
Wa marafiki zangu wapendwa, kwa kuwa Bwana ametuona sisi, ametupenda,
we also ought to love one another.
tutakuwa pia tupendane sisi kwa sisi.
No one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us and his love is made complete in us.
Hakuna aliyewahi kumwona Mungu, lakini kama tunapendana sisi kwa sisi, Mungu ataishi kwetu na upendo wake utajazwa ukamilifu ndani yetu.
This is how we know that we live in him and he in us.
Hivyo ndio tutakapojitambua kwamba tunaishi ndani yake na yeye ndani yetu.
I want you to repeat the last sentence with me.
Nataka urudie hiyo mstari wa mwisho na mimi.
This is how we know.
Hivyo ndio tunavyotambua.
Let me hear your voice. This is how we know that we live in him and he in us.
Nisikie sauti yenu. Hivi ndivyo tunavyotambua kwamba tunaishi ndani yake na yeye ndani yetu.
I want you to say again, this is how we know we live in him and he in us.
Nataka useme tena, hivi ndio tunavyotambua tunaishi ndani yake na yeye ndani yetu.
Because no one has ever seen God.
Maana hakuna aliyewahi kumwona Mungu.
The Bible is telling us that.
Biblia inatuambia hivyo.
Unless there is one of us here has seen God.
Au mpaka mmoja wetu hapa amemuona Mungu.
But the Word of God is telling us no one has ever seen God.
Lakini neno la Mungu linatuambia hakuna aliyewahi kumwona Mungu.
In a sense of a natural man, in a sense of natural eyes, no one has ever seen God.
Kwa watu tu wa kawaida wanadamu, kwa macho ya kawaida, hakuna aliyewahi kumwona Mungu.
That means if you love your neighbor, means that that God's love is perfected in you.
Inamaanisha kwamba wewe ukimpenda jirani yako, inamaanisha ule upendo wa Mungu unajidhihirisha kwako.
And the Bible says, by this you know
Na Biblia inasema kwa haya utatambua
that you live in him
kwamba wewe unaishi ndani yake na yeye anaishi ndani yako.
and he lives in you. By this you know that you live in him and he in us when you love your neighbor.
Kwa hivyo utatambua wewe unaishi ndani yake na yeye ndani yetu pale utakapompenda jirani yako, utakapofanya matendo mazuri kwa jirani yako, utakapokuwa mpole kwa jirani yako, utakapokuwa unasamehe jirani zako, utakapokuwa unahurumia jirani yako.
When you do good to your neighbor. When you become kind to your neighbor. When you become forgiving to your neighbor. When you become merciful to your neighbor. By this you know that you live in him and he lives in you.
Kwa hivyo utatambua kwamba wewe unaishi ndani yake na yeye anaishi ndani yako.
The Bible says in this first John
Biblia inasema kwenye mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana, yeyote asiyependa yeye hajazaliwa na Mungu.
that whoever does not love is not born of God. Meaning that no matter what we sing, meaning that no matter what we sing, no matter what we sing, no matter what we say, and no matter how we worship God, if we do not know love, he is not living in us and we are not living in him.
Inamaanisha haijalishi tunamwabudu Mungu kiasi gani, kama hatujui upendo, yeye aishi ndani yetu na sisi hatuishi ndani yake.
For us to be perfected in him, for our salvation to be assured in him, we must walk in love.
Ili sisi tuwe kwenye upendo wa kweli na yeye na wokovu wetu wa uhakika, Lazima tutembee kwa upendo.
The Bible says, actually Jesus said, 2 commandments I give it to you.
Biblia inasema, Yesu anasema, amri mbili nimewapa,
2 commandments I give it to you.
amri mbili nawapa,
And all of the commandments are love.
na zile amri zote ni za upendo.
Love your God and love your neighbor.
Pende Mungu wako na upende jirani yako.
This is the whole summary of salvation.
Hii ndio wokovu wetu jinsi ulivyo.
This is the whole summary of the word of God.
Hii ndio kwa ufupi tu jinsi neno la Mungu lilivyo, kwamba tumeitwa tumpende Mungu zaidi ya vitu vyote, zaidi ya matamanio yote, zaidi ya na zaidi ya kila kitu.
That we have been called to love God above all things, above all desires, above all needs, and above everyone. But yet, we have been called to extend that same love,
Lakini bado tumeitwa kutoa pendo hilo
a reflection of that love,
na kujidhihirisha upendo huo kwa majirani zetu.
to our neighbor. We have been called to do that.
Tumeitwa kufanya hayo.
Hallelujah.
Amen.
Meaning, love God with all your heart.
Inamaanisha mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Don't put anything above God.
Usiweke kitu chochote zaidi ya Mungu.
Don't put your wife above God.
Usimweke mke wako zaidi ya Mungu.
Don't put your parents above God.
Usiweke wazazi wako juu ya Mungu.
Don't put your pride above God.
Usiweke hata kiburi chako juu ya Mungu.
Don't put your finances above God.
Usiweke pesa zako zaidi ya Mungu.
Love God above all things.
Mpende Mungu wako zaidi ya vitu vyote, lakini bado
But yet, extend the reflection of that love towards your brother.
udhihirishe upendo huo kwa kaka yako.
And the Bible says the reason you have to do that
Na Biblia inasema sababu hiyo ufanye hivyo ni kwa sababu haujamuona Mungu.
is because you have not seen God. And because you have not seen God, you don't know what God looks like.
Na kwa sababu hujamuona Mungu, haujui Mungu anafananaje.
You don't know if God looks like your neighbor.
Haujui hata kama Mungu anafanana na jirani yako.
You don't know if God looks like your brother.
Haujui kama anafanana na kaka yako.
You don't know if God looks like your sister.
Haujui hata kama anafanana na dada yako.
This is why you ought to love them with their strength and their weaknesses, with their success and their struggles, with their ups and their downs.
Hiyo ndio maana unatakiwa uwapende na nguvu zao na udhaifu wao, na kufanikiwa kwao na kutokufanikiwa kwao, juu wakipitia juu na changamoto za juu na chini.
Because by doing this, you prove that you are born of God.
Kwa sababu kwa kufanya hayo unajidhihirisha wewe umezaliwa na Mungu.
Because whatsoever that does not know God
Maana chochote kile ambacho hakimjui Mungu hakiwezi kupenda.
cannot love. And that brings us to our message of today.
Na inatuleta kwenye ujumbe wetu wa leo.
And that brings us to our message of today.
Inatuleta kwenye ujumbe wetu wa leo.
Everything that God has given us, we are to extend it to others.
Chochote kile ambacho Mungu ametupa tunatakiwa tukijionyeshe kwa wengine.
We are given to give others.
Tumepewa ili tuwape wengine.
Hallelujah.
Amen.
We are given to give others.
Tumepewa ili tuwape wengine.
Everything that God has shown us, it was not for us to embrace it
Kila kitu Mungu alichotuonyesha haikuwa kwa ajili ya sisi kukikumbatia
and yet hold others accountable.
na kuwashika wengine
Think of your life.
Angalia maisha yako.
Think of where God took you from.
Angalia Mungu alipokutoa.
Think your life before you knew Jesus.
Angalia maisha yako kabla hujamtambua Yesu.
Think about that.
Waza hivyo, fikiria.
What has God shown you?
Mungu amekuonesha nini?
What has God done to you?
Mungu amefanya nini?
What has God given to you that you're not giving to others enough?
Mungu amekupa nini ambavyo haujawapa wengine vya kutosha, au hujapeleka kwa wengine vya kutosha, haujawadhihirisha kwa wengine vya kutosha?
That you're not extending to others enough? That you're not showing to others enough? God is not calling us to be perfect,
Mungu hajatuita sisi tuwe sawa,
but He's calling us to be examples, to be extenders of His love, of His grace, and His mercy to others.
lakini ametuita sisi tuwe mfano, ili tuwe wa kuwadhihirisha upendo wake, neema yake na huruma yake kwa wengine.
This is what the Bible says.
Ndio maana Biblia inatuambia sisi ni nuru ya dunia
We are the light of the world, and we are the salt of the world.
na sisi pia ni chumvi ya dunia.
And if we are truly destroyed, what can revive us back?
Na kama tukiharibiwa kweli kweli, kitu gani kitaturejesha tena?
Meaning that what we receive from Him, we are to bring light to the world.
Inamaanisha tunachopokea kutoka kwake tunatakiwa tulete nuru kwenye dunia.
The light that we receive from God, we are to shine it also in others.
Nuru tunapokea kutoka kwa Mungu inatakiwa ing'ae kwa wengine.
The love that we receive from God, we are also to love others.
Na ile nuru tunapokea kutoka kwa Mungu inatakiwa tuwapende wengine.
The mercy that we receive from God, we also have to receive, to give it to others.
Huruma tunaipokea kutoka kwa Mungu tunatakiwa pia tuitoe kwa wengine.
But today, all of us here, God has had so much mercy on us.
Lakini leo wote hapa Mungu ametuhurumia sana.
God has loved us too much.
Mungu ametupenda sana.
God has spared us with too much.
Mungu ametuepusha na mengi sana.
But yet, we walk through life holding others' mistakes in our hearts,
Lakini bado tunatembea kwenye maisha tukishikilia madhaifu ya wengine mikononi mwetu, tukishikilia madhaifu wengine kwenye mioyo yetu, na kutokusamehe wengine kwenye mioyo yetu, kwa sababu tu
holding others' offense in our hearts, holding others' Forgiveness in our hearts simply because we are not conscious
bado sisi hatujatambua,
of where God took us from.
hatutambui Mungu ametutoa wapi.
Because if God has shown mercy in your life,
Maana kama Mungu ametuhurumia kwenye maisha yetu,
mercy should be given to others.
huruma itakuwa itolewe kwa wengine.
If God has shown you unfailing love in your life,
Kama Mungu ametuonyesha huruma kwenye maisha yetu,
unfailing love should be given to others.
na upendo huo huo usioshindwa utakuwa tujionyesha kwa wengine.
If God has shown unfailing kindness to your life,
Mungu ameonyesha huruma ambayo haishindwi kwenye mioyo yetu, na huruma hiyo itakuwa pia itolewe kwa wengine.
unfailing kindness should be given to others. If God has shown unfailing patience with your life,
Mungu kama ameonyesha huruma ambayo ya uvumilivu kwenye maisha ya wengine ambayo isiyoshindwa, itakuwa pia ijionyeshe kwa wengine.
unfailing patience should also be extended to others. What has God shown you the most?
Mungu ametuonyesha nini cha zaidi?
What has God given you the most?
Mungu ametupa nini zaidi?
What has God allowed to pour in your life the most?
Mungu amejaza nini kwenye maisha yako zaidi?
And think of that area if you are extending enough to others.
Na ukitafakari hicho kitu, kama wewe unapeleka zaidi kwa wengine,
If you are giving it enough to others.
kama unadhihirisha hivyo kwa wengine zaidi,
Because at the measure you are given, the Bible says it is at the measure you will be required to give.
maana kipimo kile kile unachotoa, maana Biblia inasema ndio kipimo hicho tutarejeshewa.
To him that much is given,
Kwa yule ambaye vingi amepewa,
to him much will be required.
na yeye pia anatakiwa afanye majukumu mengi zaidi.
If God has shown you too much mercy,
Maana kama Mungu amekuonyesha huruma kubwa sana, nyingi sana, na ili kutembea kwenye maisha,
you ought to walk through life showing too much mercy to others.
utakuwa kutembea kwenye maisha kuonyesha huruma pia kwa wengine.
If God has shown you too much understanding, you ought to walk through life showing too much understanding to others.
Kama Mungu amekuelewa sana, utakuwa kutembea kwenye maisha ukidhihirisha kuelewa wengine hivyo hivyo.
If God has shown you too much kindness,
Kama Mungu amekuonyesha huruma kubwa sana,
you also ought to walk through life showing too much kindness to others.
na pia utakuwa kutembea kwenye maisha ukionyesha huruma nyingi sana kwa wengine.
And that is the principle.
Na hiyo
And that is the message of salvation.
ndio ujumbe wa,
And that is what Jesus came to show us on the cross.
na hiko ndicho Yesu amekuja kuonyesha hapa duniani,
That you did not love God first, but God loves you first.
kwamba hujampenda Bwana kwanza, lakini Bwana alikupenda wewe kwanza,
And you take from that position, you take from that source, and you extend it to others.
na wewe ukachukua kutoka kwenye nafasi hiyo, na ukachukua kutoka kwenye chanzo hicho, na ukaanza kupeleka kwa wengine.
The evangelist says,
Mwinjilisti amesema hapa
when he was preaching in the morning, that we hold so much pain in our life
alipokuwa anahubiri asubuhi kwamba tunashikilia maumivu sana kwenye maisha yetu kwa sababu hatujui
because we do not know that we are blocking our blessings.
kwamba tunazuia baraka zetu,
And we do not know how much God has spared us.
na hatujui Mungu ametuepusha na mangapi.
We do not know how much God is sparing us right now.
Haujui hata Mungu anakuepusha na vitu ngapi sasa hivi.
This is why we have the pride to hold pain against others in our heart.
Ndio maana tuna kile kiburi kushikilia maumivu kwa wengine.
But a true, genuine Christian, a true child of God,
Lakini Mkristo wa kweli, mtoto wa kweli wa Mungu, anatambua hayo.
realizes that everything that he is or she is, is a result of mercy of God, is a result of grace of God, is a result of love of God.
Kila kitu ambacho anafanya sasa hivi au alivyo sasa ni matokeo ya huruma ya Mungu, ni matokeo ya neema ya Mungu, ni matokeo ya upendo wa Mungu.
And when you think like this, you will see that you have no room for offense in your heart.
Na utakapowaza hivyo, utaona kwamba hata kwenye moyo wako hauna chumba cha kushikilia maumivu na kutokusamehe kwenye moyo wako.
You have no room for unforgiveness in your heart. Because you too need that forgiveness from God.
Maana mwenyewe unahitaji huruma kutoka kwa Mungu.
You too need that unconditional love from God.
Mwenyewe unahitaji upendo usioshinda mbele za Mungu.
You too need that patience from God.
Pia unahitaji uvumilivu kutoka kwa Mungu.
You too need that mercy from God.
Wewe pia unahitaji huruma kutoka kwa Mungu.
But what are we doing to our brothers?
Lakini tunafanya nini kwa kaka zetu?
What are we showing to our neighbors?
Tunaonyesha vipi kwa ndugu, kwa majirani zetu?
What are we bringing to our relationships?
Tunaleta vipi kwenye mahusiano yetu?
Are we bringing the reflection of God's love to our relationships?
Je, tunadhihirisha upendo wa Yesu kwa
Are we bringing reflection of God's patience to our relationships?
tunadhihirisha uvumilivu kwenye mahusiano yetu?
Are we bringing reflection of God's kindness to our relationships?
Je, tunadhihirisha uvumilivu wa kimungu kwa huruma?
Or we are bringing pride?
Au tunaleta kiburi?
Or we are bringing offense?
Au tunaleta
Or we are bringing pain?
maumivu?
Or we are bringing bitterness?
Au tunaleta uchungu?
Or we are bringing unforgiveness?
Au tunaleta kutokusamehe?
What are we bringing into our relationships?
Kitu gani tunakileta kwenye mahusiano yetu?
I want you to look at your neighbor in the back and say, neighbor, what are you bringing into your relationship?
Nataka umwangalie jirani yako nyuma na umwambie jirani, kitu gani unaleta kwenye mahusiano yako?
Tell your neighbor, what are you bringing into your relationships?
Jirani, unaleta kitu gani unaleta kwenye mahusiano yako?
Are you bringing a A reflection of God's love in your relationship?
Je, unadhihirisha upendo wa Mungu kwenye maisha yako?
Are you bringing a reflection of God's patience in your relationship?
Je, unadhihirisha uvumilivu wa kimungu kwenye maisha yako?
Are you bringing a reflection of God's mercy and forgiveness in your relationship?
Au unadhihirisha huruma ya kimungu kwenye mahusiano yako?
Oh, neighbor, you are bringing your pride.
Au jirani unaleta kiburi chako, unaleta uchungu wako, unaleta maumivu yako ya nyuma.
You are bringing your bitterness. You are bringing your pain of the past. Neighbor, what are you bringing into your relationship?
Kitu gani unakileta jirani kwenye mahusiano yako?
Yes, what is your neighbor saying?
Jirani yako anakuambia nini?
What is your neighbor saying?
Jirani yako anasema nini?
What are you bringing?
Kitu gani unaleta?
Because we can only give as much as we receive.
Maana tunaweza kutoa zaidi ya vile tunavyopokea.
What are you receiving from God?
Kitu gani tutapokea kutoka kwa Mungu?
What are you earning from God?
Kitu gani tutapata kutoka kwa Mungu?
What are you being supplied from God?
Kitu gani unapewa kutoka kwa Mungu?
And yet, are you fairly and faithfully
Je, wewe unafanya hivyo hivyo na kwa uaminifu kuleta hayo kwenye mahusiano yako?
bringing that into your relationships? I want you to tell your neighbor, are you fairly and faithfully bringing that into your relationships?
Nataka umwambie jirani yako, je, unafanya hivyo kwa uaminifu kuleta hayo kwenye mahusiano yako?
Look at your neighbor and say, neighbor, are you fairly?
Mwambie jirani, je, wewe unafanya sawa?
Look at your neighbor. When I say look at your neighbor, because this is the way God preaches.
Mwangalie jirani yako, maana mwambie jirani, je, unaleta sawa sawa na kwa uaminifu
And say, neighbor, are you fairly? Are you faithfully bringing this into your relationship?
kuleta haya kwenye mahusiano yako?
Because if you were,
Maana kama utakuwa unafanya hivyo,
your life would have been in a different place right now.
maisha yako yangekuwa tofauti sasa hivi.
If you are doing this, your relationships would have been in a different place right now.
Kama ungekuwa unafanya hivyo, mahusiano yako yangekuwa kwa sehemu tofauti sasa.
But today, relationships are treated like commodities.
Lakini leo mahusiano yanafanyika kama vile
People are treated like commodities.
kama bidhaa, wanafanya kama bidhaa.
Friendships are treated like commodities.
Urafiki unakuwa kama vile bidhaa,
And as a result of this, once that benefit is over,
na matokeo yake ule msaada unapoisha, faida inapoisha, yale mahusiano yamekwisha.
that relationship is over. We want to love people based on what they can give us, based on what they can do to us.
Tunataka kupenda watu kulingana na kile ambacho wanaweza kutupa sisi, kulingana na kile ambacho wanaweza kufanya kwetu.
But we forget that God did not love us because of what we can do to him.
Lakini tunasahau kwamba Mungu hakutupenda kwa sababu ya kile ambacho tunataka tumfanyie.
The Bible says he loved us even yet we're still sinners.
Anasema Mungu alitupenda hata kabla tulipokuwa wa dhambi, hata tulipokuwa sio sawa, hata tulipokuwa kwenye watu ambao dunia, hata tulipokuwa maskini,
Even when we're still imperfect, even when we're still in the world, even when we're still poor, even when we're still nobodies, God came on the cross and died for us.
hata hatukuwa wowote, Mungu alikuja kwenye msalaba na akafa kwa ajili yetu.
And the Bible says here, it says, this is love.
Na Biblia inasema huu ndo upendo.
That means anything outside of that,
Hii inamaanisha kitu chochote nje ya hapo,
anything that brings towards people outside of that, you have to question it.
chochote kinachotutoa nje ya hapo, inabidi ukiulize kama ni upendo.
If it is love. Because love forgives.
Maana upendo unasamehe.
Love is kind.
Maana upendo
Love is patient.
ni uvumilivu. Upendo hauharibiki.
Love sees and hopes for the future all the time.
Upendo unaona na kushikilia na kuona ya kesho muda wote.
You have heard the testimony of my sister here.
Umesikia ushuhuda wa dadangu hapa.
She says, my husband used to drink.
Anasema mume wake alikuwa anakunywa pombe.
But had it been my sister did not have love for this husband,
Lakini kama mke wake angekuwa na upendo kwa huyu mume, angesema kwa sababu unakunywa au kwa sababu ni mlevi, sitaki kuolewa tena na wewe.
he would have said, because you are drinking, because you are a drunkard, I don't want to get married to you. But love covers imperfections.
Lakini upendo unaficha hata madhaifu.
The Bible says love covers weaknesses.
Hata upendo unaficha udhaifu.
He says no matter who you are, no matter how imperfect you are, but I love you the way you are.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe hauko sawa kiasi gani, lakini nakupenda jinsi ulivyo.
Whatsoever that you're going through now, whatsoever this weakness that you have, I know God that cannot fail.
Unachokipitia chochote sasa hivi hapa, huu udhaifu uliokuwa nao sasa, ninajua Mungu hawezi kushindwa.
I know God that I can call his name.
Najua Mungu ambaye naweza nikaita jina lake.
I know God that removes weaknesses.
Najua Mungu ambaye anaweza nitaendelea kukuoa, nitaendelea kubaki na wewe.
I will still marry you. I will still carry your babies. But don't stop me from seeking this God, because I know he will fix you.
Lakini usiache nikumtumikia Mungu.
And that is love.
Na huo ndio upendo.
But today,
Lakini leo
how many of us can say like that?
wangapi tunaweza kusema hivyo?
How many of us can say we love people like that?
Wangapi wanaweza kusema nawapenda watu kama hivyo?
How many of us can say, I cover your weaknesses?
Wangapi wanaweza kusema nafunika madhaifu yako?
You're my friend.
Wewe ni rafiki yangu.
And I know you're not, you have weaknesses. I cover that weakness with my love.
Najua una udhaifu na nafunika madhaifu yako.
The minute people come and ask you about your friend,
Watu wanapoanza kuuliza kuhusu rafiki yako,
we're too quick to tell what this friend is not.
wewe unakuwa kwa Rahisi sana kusema kitu gani ambacho sio.
Because that love of God, we forget how God loves us and covers us with his love every single day.
Maana tunasahau ule upendo wa Mungu. Tunasahau Mungu alivyotupenda na kutufunika na upendo wake kila siku.
No matter how you sin, God will not go in the public and say, I've seen you, what you have done at night.
Haijalishi unafanya dhambi mara ngapi.
He won't say that.
Mungu hawezi kusema kwamba nimekuona wewe usiku unafanya hivi na hivi.
Why?
Kwa nini?
Because true love covers weaknesses.
Maana upendo wa kweli unafunika madhaifu.
But our society has not taught us this.
Lakini jamii yetu haijatufundisha hayo.
Our environment has not taught us this.
Maisha yetu hayajatufundisha hivyo.
You see a husband and a wife arguing and quarreling.
Unaona mke na mume wanagombana.
You go and say, wife, why are you arguing with your husband?
Unasema kwa nini unagombana na mume wako?
The wife will begin to break the weakness of her husband from head to down.
Mke ataanza kuongea udhaifu wa mume wake kuanzia juu mpaka chini.
You will say, what else is left that I don't know about this husband?
Unasema kitu gani kimebakia ambacho sijui kuhusu mume wangu?
You know my husband smokes. You know my husband drinks.
Unajua mume wangu anafanya hivi. Unajua mume wako
You know my husband fornicates. You know my... All the weaknesses.
ataongea udhaifu wake wote na utashangaa
And you wonder why your marriage is in the age of divorce.
kwa nini ndoa yako ipo kwenye mwisho wa kuachana.
You wonder why your marriage is in the age of separation.
Kwa nini mnataka kuachana?
And you say, Pastor, help me.
Na utasema
And you say, God, help me.
Mungu nisaidie.
How can God help you while you are not walking in his love?
Mungu anawezaje kukusaidia wewe akati utembee kwenye upendo wake au ufanye kazi kwenye upendo wake?
While you are not operating in his love? Because if you are operating in his love, the love of God covers weaknesses.
Maana kama unatembea kwenye upendo wake, upendo wa Mungu unafunika udhaifu.
The love of God covers imperfections.
Upendo wa Mungu unafunika kutokuwa sawa.
The love of God is patient. The love of God is kind.
Upendo wa Mungu ni kuvumilia.
The love of God is always hopeful.
Upendo wa Mungu siku zote unakuwa na matumaini.
How can God help you?
Mungu atawezaje kukusaidia?
You go to a husband.
Utaenda kwa mume.
You say, husband, why are you cheating on your wife?
Utasema mume, kwa nini unamdanganya mke wako?
The husband will begin to break the weaknesses of a wife.
Ataanza kusema udhaifu wa mke wake vyote.
You know my wife does this.
Unajua mke wako anafanya hivi.
You know my wife has a big mouth.
Anafanya hivi.
You know my wife is not clean.
Sio msafi.
You know my... How can you break the weaknesses of your wife?
Unaanzaje kusema udhaifu wa mke wako kama vile
As if you are forced to marry her in the first place.
wewe ulilazimishwa kumuoa hapo mara ya kwanza?
How can you do that?
Unaanzaje kusema hivyo?
Then you see that what people call love, it is not love.
Na utaona hayo. Watu wanasema kile ni upendo, sio upendo.
You see what people call love, it is not love according to the scriptures.
Watu wanachosema ni upendo, sio upendo kulingana na maandiko.
It is only what I call a benefit, a benefit relationship.
Ni kama vile mahusiano ya kinyenye faida.
And once those benefits end, and once that desire expires, and once that lust expires, you begin to see every bad thing about the other person.
Na hayo faida zinapoisha au yale matamanio yanapoisha au ule matamanio yanapoisha, unaweza kuona kitu kibaya kwa huyu mtu kila kitu.
And the Bible says, if you do not love, you are not born of God.
Na Biblia inasema kama usipopenda wewe haujazaliwa na Mungu.
If you do not love your people, you're not born of God.
Kama upende watu wako wewe haujazaliwa na Mungu.
Because how can you go to church and say, God, I love you?
Maana unaweza kusema kwa Mungu, unamwambia Mungu ninakupenda, maana lakini haujauona huo upendo, na ukarudi nyumbani
Why you did not see that God? And go back home and hold offense to your neighbor.
na ukashikilia kutokusamehe kwa jirani yako, na ukashikilia kwa watu wako, na ukashikilia kwenye mahusiano yako.
And hold offense to your people. And hold offense to your relationship. You forget where God took you, where God removed you, where God had mercy on you.
Unasahau Mungu alikutoa wapi. Mungu alikutoa wapi? Mungu alikuhurumia wapi?
You keep forgetting that.
Unaendelea kusahau hayo.
And this is why you are now in the pedestal.
Na ndio sasa hivi umebaki kama vile
You are now in the high place.
umebaki kwenye sehemu kubwa kubwa.
You are looking at people down.
Unaangalia watu wa chini
That these people need to come to me.
kwamba hawa watu watakuwa waje kwangu,
That these people need to do this to me.
wanatakiwa wanifanyie haya mimi,
That these people need to do that. You forget.
wanatakiwa wanifanyie hivi.
We forget who we were.
Unasahau tulikuwa kina nani, tulikuwa wabaya kiasi gani, tulikuwa ovu kiasi gani.
How bad we were. How filthy we were. But yet he who is seated on the throne came down and died for us in the same state that we were.
Lakini yeye alikaa kwenye kiti cha enzi, alikuja hapa chini na kufa kwa ajili yetu kwenye hali hiyo tuliokuwa nayo.
And the Bible says that is love.
Na Biblia inasema huo ndio upendo.
When you love somebody without actually attaching that love
Unapompenda mtu bila kuhusanisha mahusiano hayo
with who they are in that moment.
na wao ni kina nani kwa muda huo.
I'll repeat that again.
Nitarudia tena.
The Bible says, cause that is love.
Anasema kwa sababu huo ni upendo.
When you love somebody without attaching that love to their current state.
Unapompenda mtu bila kuhusanisha mahusiano hayo na hali zao za sasa.
What is their current state?
Hali zao za sasa ni nini?
The current state can be
Hali za sasa inaweza ikawa ni vizuizi.
limitation. The current state can be hardship.
Hali ya sasa inaweza ikawa ni ugumu wa maisha.
The current State can be financial stagnation.
Hali ya sasa inaweza ikawa ni kukwama kifedha.
The current state can be drunkenness.
Hali ya sasa inaweza ikawa ni ulevi.
The current state can be sickness.
Inaweza ikawa ni magonjwa.
Anything is capable of being a current state.
Chochote kile kinaweza kikawa hali ya sasa.
When you love people beyond their current state,
Unapowapenda watu zaidi ya hali zao za sasa, Biblia inaita hivyo kwamba huo ni upendo.
the Bible calls that, that is love. I want you to look at your neighbor and say, neighbor, when you love people, I want to hear your voice in this.
Nataka umwangalie jirani yako, umwambie jirani, unapowapenda watu, nataka nisikie sauti zenu.
Say, neighbor, when you love people beyond their current state, the Bible calls that, that is love.
Mwambie jirani, unapopenda watu zaidi ya hali zao za sasa, Biblia inaita hivyo kwamba huo ndio upendo.
Say, neighbor, your current state can be anything.
Mwambie jirani, hali yako ya sasa inaweza kuwa chochote kile.
Your current state can be joblessness.
Hali yako ya sasa inaweza kuwa kutokupata kazi, inaweza ikawa ni umaskini, inaweza ikawa ni magonjwa, inaweza ikawa ni vizuizi.
Your current state can be poverty. Your current state can be sickness. Your current state can be limitation. Say, neighbor, current state can be anything.
Mwambie jirani, hali ya sasa inaweza kuwa chochote kile, lakini unapopenda watu zaidi ya hali zao za sasa, wewe ni kweli umezaliwa wa Mungu, mtoto wa Mungu.
But when you love people beyond that current state, you are truly born of God. If you believe that, put your beautiful hands together for the Holy Spirit.
Kama unaamini hivyo, mpigie Bwana Yesu makofi.
Yes. That is what we are called to do.
Hiko ndio tulichoitwa kufanya.
What we have been given, we have been called to extend it to others.
Kile tulichopewa tunatakiwa tukionyeshe pia kwa wengine.
Heaven could not just call us lights of the world if we are not actually the reflector of that light of heaven to people.
Dunia haikutuita sisi tu ni nuru ya ulimwengu, kama sisi pia tudhihirishe hiyo nuru ya kutoka mbinguni.
Heaven could not just call us salts of the world
Mbingu haikutuita sisi chumvi,
if we are not the actual appetizers
kama sisi pia sio hizo huo utamu
of the heaven's glory and mercy.
wa huruma ya kimungu na kutoka mbinguni.
We are called to extend that.
Tumeitwa ili kudhihirisha hayo.
We are called to show that.
Tumeitwa ili kuonyesha hayo.
We are told to give that.
Tumeitwa ili kutoa hayo.
So if you have an offense with someone,
Kwa hiyo kama una tatizo na mtu
if you have pain with someone, all you need to do is to think,
au umeshikilia maumivu ya mtu, unatakiwa uwaze,
what has God done to me
Mungu amenifanyia nini mimi
that is not more than what this person has done to me?
ambacho sio kikubwa cha kile ambacho Mungu amemfanyia.
What has God spared me that is not enough compared to what this person has done to me?
Mungu ameniepusha na nini ambayo haitoshi ya kile ambacho Mungu amenifanyia?
What has God not taken me from
Mungu hajanichukua mimi kutoka wapi
if it is not enough
kama haitoshi
from what this person has done to me?
kutoka kile mtu ambacho amenifanyia?
We hold offenses.
Tunashikilia maumivu, tunashikilia uchungu, tunashikilia hasira kwa sababu tunasahau Mungu ametutoa wapi.
We hold pain. We hold anger because we forget where God took us from. I want you to tell your neighbor that.
Nataka umwambie jirani yako hivyo.
Neighbor, you hold offenses.
Mwambie jirani, unashikilia maumivu, unashikilia uchungu, unashikilia hasira kwa watu kwa sababu unasahau Mungu alikutoa wapi.
You hold pain. You hold anger towards people because you forget where good God take you from. I want you to tap your neighbor and say, neighbor, I tap you right now to remind you where God took you from.
Mwambie jirani, ninakugusa sasa kukukumbusha kwamba Mungu alikutoa wapi.
To remind you how God had mercy on you.
Kukumbusha Mungu alikuhurumia wapi.
To remind how God forgave you.
Kukumbusha Mungu alikusamehe wapi.
To remind you how God delivered you.
Nakukumbusha Mungu alikufungua mara ngapi.
So neighbor, I send you right now in the name of Jesus to go and have mercy on those people.
Jirani, nakutuma sasa katika jina la Yesu, nenda kahurumia wale watu, kawasamehe hao watu, na uachilie hao watu, na uwaonyeshe upendo wa watu katika jina la Yesu.
To go and forgive those people. To go and let go of those people. And to go and show love those people. In the mighty name of Jesus. Somebody say, I refuse the spirit of bitterness.
Mtu aseme ninakataa roho ya uchungu.
Somebody say, I refuse the spirit of bitterness.
Ninakataa roho ya uchungu.
You are not of God.
Wewe sio wa Mungu.
You are not of heaven.
Wewe sio kutoka mbinguni.
I rebuke you out of my heart.
Ninakukataa kutoka kwenye nyumba yangu.
I rebuke you out of my soul.
Ninakutoa kwenye roho yangu.
I rebuke you out of my life.
Ninakutoa kwenye maisha yangu.
Yes. It's not born of God.
Hiyo sio ya Mungu.
It's not the spirit of God.
Sio roho ya Mungu.
Because what is born of God knows love.
Maana kilichozaliwa na Mungu kinajua upendo.
Yes. This is what is affecting marriages of young people.
Hiko ndio kinachoharibu ndoa za watu.
This is what is affecting relationships of young people.
Na kinachoharibu mahusiano ya vijana.
Bitterness, pain, unforgiveness.
Uchungu, maumivu na kutokusamehe ndio kinachoendelea sasa.
This is what is going on now. Young people divorces is too much.
Watu kuachana ambao ni vijana wadogo ni imezidi sana, ni nyingi sana.
Everywhere you turn, divorce, divorce, divorce.
Kila sehemu unapopita wameachana, wameachana, wameachana.
Because of the spirit of bitterness.
Kwa sababu ya roho ya uchungu, kwa sababu ya maumivu.
Because of the spirit of pain. Because of this, what I think you should do to me.
Maana ya kile ambacho Nadhani unatakiwa ufanyiwe, au kile ninachodhani mimi natakiwa nifanyiwe, au ninachotakiwa nikipate mimi, au natakiwa ufanye nini
what I think I deserve, what I think I qualify for, what I think you should be putting from the reflection of God's mercy, from the reflections of God's love, from the reflection of God's kindness, from the reflections of God's power of love.
kulingana na kile ya huruma ya Mungu, kwa kuangalia upendo wa Mungu, kwa kuangalia huruma ya Mungu na kuangalia ule nguvu ya upendo wa Mungu.
We approach it with, I deserve this.
Tunauonyesha upendo huu na kwamba hiki nitakuwa nifanyiwe, utakuwa unifanyie hivi mimi, ulitakiwa sasa hivi unifanyie hivi.
You should be doing this to me. You should be now doing this. If you're not doing this now, if you're not acting like this now, if you're not talking to me like this, if you're not having conversation like this, I don't think we should have a relationship.
Kama ufanyi hivi sasa hivi, kama ufanyi hivi sasa hivi, kama uongee na mimi kama hivi, au uongee na mimi kama hivi, mimi sidhani kama tutakuwa tuendelee na mahusiano.
As if you can forgive yourself or you can have mercy on yourself.
Kama vile wewe unaweza ukajisamehe mwenyewe au ukajihurumia wewe mwenyewe.
The Bible says, our Father who in heaven, hallowed be your name.
Biblia inasema Baba yetu ambaye yuko mbinguni, jina lako litukuzwe, huruma, ufalme wako uje hapa duniani kama ilivyo mbinguni.
May your kingdom come in heaven as it is in earth. Give us today our daily bread and forgive us our trespasses as we forgive those who
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamee makosa yetu kama tunavyosamea wale ambao wametukosea, ambao wametukosea.
finish up, who trespass against us. Meaning that love me today, Lord, as I love others.
Ambayo inamaanisha nipende mimi leo kama ninavyopenda wengine.
Forgive me today, Lord, as I forgive.
Nisamee leo Bwana kama ninavyosamee wengine.
Be kind to me today, Lord,
Nihurumie mimi leo Bwana kama ninavyovumilia wengine.
as I am kind to. Favor me today, Lord, as I favor.
Nipe kibali leo Bwana kama ninavyopa kibali wengine.
Show patience to me today, Lord,
Nivumilie Bwana leo kama ninavyoonyesha uvumilivu kwa wengine.
as I show patience to. Forget that.
Tunasahau hayo.
We just want from God,
Tunataka tu kutoka kwa Mungu,
but we don't want to extend it to others.
lakini hatutaki kuidhihirisha kwa wengine.
We just want mercy from God,
Tunataka huruma kutoka kwa Mungu,
but we'll kill others in the first take of their mistake.
lakini tunawaua wengine wanapofanya makosa.
We just want understanding from God.
Tunataka kuelewa kutoka kwa Mungu,
But the minute somebody walks here, we are the first ones to judge them.
lakini mtu anapotembea hapa tunakuwa wa kwanza kwa hukumu.
Meanwhile, we don't want God to judge us.
Hatutaki Mungu atuhukumu sisi.
But the minute we go home, our mouth begins to talk about others.
Au tunapoenda nyumbani tunaanza kuongea kuhusu wengine, tunaanza kuongea mambo hasi, na tunataka Mungu atuhurumie.
Begin to talk negative. And yet we want God to have mercy. The Bible says, no, none of us has seen God.
Biblia inatuambia hakuna yeyote aliyeweza kumuona Mungu.
So our brother is God.
Kwa kaka yetu ni Mungu.
I want you to look at your neighbor and say, neighbor, none of us has seen God.
Mwangalie jirani yako. Mwambie jirani yako hakuna kati yetu aliyemuona Mungu.
You are a reflection of God to me, neighbor.
Wewe unadhihirisha Mungu.
Tell your neighbor again, none of us has seen God, neighbor.
Hakuna kati yetu aliyemuona Mungu.
You are a reflection of God in my life.
Wewe ni mfano wa Mungu kwenye maisha yangu.
I don't know how God looks like, neighbor, but I look at you to see God.
Sijui Mungu anafananaje jirani, lakini nikikuangalia wewe namuona Mungu.
I look at you to understand God.
Na kuangalia wewe kumuelewa Mungu, na kuangalia wewe kumpenda Mungu, na kuangalia wewe kuwa na mahusiano na mazuri na Mungu.
I look at you to love God. I look at you to have a relationship with God. This is why, neighbor, I cannot hold offense over you.
Hii ndio maana jirani, siwezi
I cannot hold unforgiveness from you.
kushikilia kutokusamehe kutoka kwako, maana wewe ni mfano wa Mungu kwenye macho yangu ya nyama.
Because you are a reflection of God to my natural eyes. That's it.
Ni hivyo tu.
That uncle of yours that you hate so much,
Yule mjomba wako unamchukia sana, yeye bado ni mfano wa Mungu.
he's still a reflection of God. That friend of yours that you cannot talk to in the office,
Yule rafiki yako ofisini ambao huwezi kuongea naye,
he's still a reflection of God.
yeye bado ni mfano wa Mungu.
That brother that stole money from you that you do not want to see,
Yule kaka ambaye amekuibia fedha na hutaki kumuona, alivyo pia hivyo na udhaifu wake, bado pia yeye ni mfano wa Mungu.
as in his weakness, he's still a reflection of God. That parent that rejected you for years and never took care of you,
Yule mtu ambaye alikukataa kwa miaka yote na kutokuangalia hata kama alivyo hivyo alivyo na hasira, bado anaendelea kupumua, bado pia ni mfano wa Mungu.
as bad as he is, as so long as that he's still breathing, he's still a reflection of God. The God says in Genesis, let us make man
Mungu anasema kwenye Mwanzo na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu.
in our image. Meaning, let us create this man
Na maana tumtengeneze mwanadamu huyu kwa mfano wetu.
in our reflection. He knew this man will be weak.
Alijua mtu atakuwa dhaifu, atakuwa sio anafanya mambo sawa, atafanya vitu
He knew this man will be imperfect. He knew this man will do dumb stuff. But he still says, this is my reflection.
na bado Huu ndio utakuwa mfano wangu.
And so long as that this man is a reflection, if you hold something against this man, you are holding it against God.
Na kama bado mtu wake ni mfano wangu, au tukimshikilia chochote kwa mtu, umekishikilia kwa Mungu.
If you hurt this man, you are hurting God.
Ukimuumiza mtu huyu, umemuumiza Mungu.
If you choose to destroy this man, you are destroying God.
Ukichagua kumharibu mtu huyu, umemharibu Mungu.
Because what is the reflection of a king?
Maana kitu gani kinamdhihirisha mfalme?
It is that of king.
Ni kile cha mfalme.
And if you touch it, you are touching the king.
Na ukigusa, umemgusa mfalme.
Somebody say, I am a reflection.
Mtu aseme mimi ni mfano, nilivyo dhaifu hivi hivi, nisipokuwa nafanya mambo sawa hivi hivi, nilipokuwa na vizuizi vingine, mimi bado ni mfano wa Baba wa mbinguni.
As weak as I am, as imperfect as I am, as limited as I am, I am still a reflection of Heavenly Father. Somebody say, I'm still a reflection.
Mtu aseme mimi bado ni mfano.
Look at your neighbor and say, neighbor, look at me.
Mwangalie jirani yako na mwambie jirani, jirani niangalie, nilivyo vivi mweusi na mfupi vipi nilivyo, na nywele zangu zilivyo kubwa hivi, jirani, mimi bado ni mfano wa Mungu.
As black as I am, as short as I am, as my hair is big as I am, neighbor, I'm still a reflection of God. Do not forget that.
Usisahau hivyo.
And the Bible says, tell your neighbor, the Bible says, touch not my anointed ones.
Na Biblia inakwambia, mwambie Biblia inasema usiguse waliobarikiwa wenye upako wangu, usiguse wale wenye upako wangu.
Touch not my anointed ones. Say, neighbor, if you hold offense to me, you are holding against God.
Mwambie jirani, ukishikilia kwangu umemshikilia Mungu.
If you hold unforgiveness to me, you are holding it against God.
Ukinishikilia kutokusamehe mimi, umemshikilia hivyo Mungu,
Because I am a reflection
kwa sababu mimi ni mfano wa yule Mungu wa mbinguni.
of the creator of heaven and earth. If you believe that, put your beautiful hands together for Jesus.
Kama unaamini hivyo, mpigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Amen.
So if you know, now you know
Kama unajua sasa hivi umetambua kwamba hakika wewe ni mfano,
that indeed you are a reflection, then be the first one to love.
kwa kuwa wa kwanza kupenda,
Be the first one to show mercy.
kuwa wa kwanza kutoa huruma, kuwa wa kwanza kusamehe,
Be the first one to forgive. Be the first one to seek peace.
kuwa wa kwanza kutafuta amani.
It's not that you don't have things to do.
Sio tu kama hauna kitu cha kufanya
It's not that you don't have something to do.
au hauna kitu cha kufanya.
That nature of reflection inside you,
Hiyo
that nature of reflection inside you will not allow you to sit in evil for a long time.
asili ya mfano ndani yako haitakuruhusu kukaa kwenye uovu kwa muda mrefu.
Will not allow you to sit in resentment for a long time.
Haitakuruhusu wewe kukaa kwenye kuchukiana kwa muda mrefu.
Will not allow you to sit in unforgiveness for the first time.
Haitakuruhusu kukaa kwenye kutokusamehe kwa muda mrefu.
Be the first one to greet your enemy.
Kuwa wa kwanza kumsalimia adui yako.
Be the first one to say to your enemy, how are you doing?
Kuwa wa kwanza kumwambia jirani yako unaendeleaje.
It's not that you have nothing to do, but you are a reflection.
Sio kama hauna chochote cha kufanya, lakini wewe ni mfano, wewe ni nuru
You are the light and you are the salt.
na wewe ni chumvi.
I want you to say, what I have,
Sema, ujiambie mwenyewe, nilicho nacho mimi, kile Mungu alichonipa kuanzia siku ya leo, nimechagua kuwapa wengine.
what God has given me, from this day, I choose to give it to others. The mercy that God has shown me, from today, I choose to extend it to others.
Huruma Mungu alionionyesha kuanzia leo, ninachagua kuionyesha kwa wengine.
The patience that God has given me, from today, I choose to extend it to others.
Uvumilivu ambao Mungu amenipa kuanzia leo, ninachagua kuonyesha kwa wengine, na kumsamehe na uelewa ambao Mungu amenipa kuanzia leo, ninachagua kuonyesha kwa wengine katika jina la Yesu.
The forgiveness and understanding that God has given me, from today, I choose to extend it to others. In Jesus' name. If you believe that, please stand up on your feet and put your beautiful hands together for Jesus.
Kama unaamini hivyo, simama kwa miguu yako na umpigie Bwana Yesu makofi.
What I have, I'll give it to others. What God has given me, I will extend it to others. This is the message.
Hii ndio ujumbe,
What we have.
kile tulicho nacho.
As a Christian, always do not think from the point of people.
Kama Wakristo tusiangalie watu wanasemaje.
People can really be stupid. I'm telling you the truth.
Watu wanaweza kuwa pumbavu,
People can really do very bad things to you.
wanaweza kufanya vitu vibaya sana kwako.
If we look at them and we look at their human abilities,
Kama tukiwaangalia wao na kuangalia uwezo wao wa kibinadamu,
forgiveness will really be tough.
msamaha utakuwa shida sana.
Loving them will really be difficult.
Kuwapenda itakuwa ngumu sana.
Because we live in the world where there's all type of powers here.
Maana tunaishi kwenye dunia ambayo kuna nguvu za aina zote.
But if we look from the point of God to us,
Lakini tukimwangalia Mungu kupitia kwetu sisi,
if we love them from the point of God's love to us,
tukiwapenda kulingana na upendo wa Mungu alivyotupenda sisi,
if we forgive them from the point of God's forgiveness to us,
tuwasamehe kama Mungu alivyotusamehe sisi,
it will become natural to love them.
itakuwa rahisi kuwapenda.
It will become To bear with them.
Itakuwa rahisi kuwavumilia.
It will become natural to forgive them.
Itakuwa rahisi kuwasamehe.
It will become natural to coexist with them.
Itakuwa rahisi kuishi nao.
But you must shift your focus.
Lakini lazima uhamishe mtazamo wako.
Your focus should be from what has God done to me
Mtazamo wako unatakiwa uwe nini Mungu amekutendea,
that I can apply in this relationship,
ambapo naweza nikaweka kwenye mahusiano haya, naweza nikaweka kwenye hii hali
that I can apply in this situation, that I can extend in this atmosphere.
na nikaweza kuonesha kwenye maisha haya.
You're walking around.
Tunatembea,
Somebody from nowhere starts abusing you.
mtu anaanza kukutukana,
At that moment, you look at that man, you really want to fight.
wewe unamwangalia mtu unatamani kupambana naye,
But when you sit 1 minute and say, what has God done to me?
na ukakaa ukaanza kusema Mungu amenitendea nini?
You say, God bless you, sir.
Utaanza kusema Mungu mbariki, ninakuombea.
I'm praying for you. I'm praying that spirit of torment will leave you.
Hiyo roho ya mateso ikuache.
I'm praying that spirit of hatred will leave you.
Hiyo roho ya chuki kuache.
I'm praying that spirit of pain will leave you.
Hiyo roho ya uchungu ikuache.
Because once you begin to see people as spirits,
Maana unapoanza kuona watu kama roho, utajua unakuwa kiroho.
you know you are growing spiritually. I'll repeat that again. Once you begin to look at people
Utakapoanza kuona watu kama
and assess what spirit they're under,
na kuangalia ni roho gani ipo chini yao, utatambua kwamba
you know that you are matured in your Christianity.
wewe umekuwa zaidi kwenye kiroho.
Because if you walk in the office and somebody all of a sudden just does not greet you,
Maana ukitembea kwenye ofisi, mtu akaanza mara akakusalimia
and immediately you realize that the spirit of pain,
na ukaanza kugundua kwamba ana maumivu,
you know that you are growing in your spiritual.
unajua kwamba haya nimekuwa kiroho.
Immediately you say that's the spirit of envy.
Unaweza kusema ile ni roho ya wivu.
If you can separate that person and that spirit,
Kama unaweza kumtenganisha mtu na hiyo roho, utatambua.
you know. Because all these people that have offended us, that have hurted us,
Maana watoto ambao watuchukiza na kutuumiza, ukiangalia ndani kabisa, wamekuwa wakiharibiwa na roho fulani.
if you look down deeper, they are being tormented by certain spirits. Hallelujah.
Amen.
Am I talking to someone?
Je, naongea na mtu?